Habari mpenzi mtazamaji wa Tossymedia, karibu tena katika kipindi hiki cha Sifu Nasi Leo, na leo nipo na mgeni wangu Kelvin Mr. Bass. Unaweza ukamwona na kamwili kadogo, lakini yuko vizuri, ana mtungi wanasema hivyo. Na kabla tujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Tazama umetupatia wasaa huu wa sisi kuja mbele zako tunapoenda katika kipindi hiki, tunaomba uweze ukatuongoza, uweze ukatulinda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Kelvin, mpenzi mtazamaji anatamani ya kufahamu wewe ni nani?
Naam.
Hebu jielezee kiasi.
Ya, kwa majina naitwa Kelvin Herman Benson. Wengi wananiita Mr. Subharmonics.
Wow.
Nasali kanisa la Wasabato la Adventista Sabato Kivule, lipo Dar es Salaam, mitaa ya Kitunda kule, ndo nasali pale. Safari yangu ya mziki moja kwa moja ilianza 2016. Nimeanzia ukubwani, sikuanzia utotoni sana. Maana 2016 nilikuwa form 2. Ndo safari yangu ya uimbaji ilianzia hapo, baada ya kukutana na kikundi kimoja katika kanisa hilo kilinishawishi niweze kuupenda mziki. Kwa hiyo pale ndo safari yangu ya mziki ilipoanzia na mpaka leo nimefikia mahali hapa.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Oh, lakini katika safari yako ya kimuziki wewe ulianza kuimba sauti gani?
Kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza kwenye sauti, maana kikundi ambacho nilikuwa naingia kilikuwa kina waimbaji wamekamilika kabisa, ni sauti ya kwanza hadi ya nne, na walikuwa wanajitosheleza kabisa. Kwa kabla ya kuanza kuimba nilikuwa kama observer, yani mtazamaji, yani kwamba wengine walikuwa wakiimba, mimi nakuwa labda nawashikia kamera, hivyo hivyo.
Okay, mtazamaji. Penzi mtazamaji. Mm. Wow.
Ila kwenye mazoezi nilianzaga kujifunza sauti ya pili.
Mm.
Nilianzaga kujifunza sauti ya pili. Kuna kipindi nikawiwa na sauti ya kwanza, nikafanya na sauti ya kwanza pia, sema kwa muda mfupi sana. Sauti ya pili ndo niliimba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika safari yangu ya mziki nilianzia na sauti ya pili.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Sauti ya pili hatimaye bass.
Yeah.
Sasa watu wanatamani kusikia ukiimba. Unaimba wimbo gani sasa?
Kwa sasa ningependa niimbe Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Yeah.
I heard there was a secret. Okay.
Yeah, hallelujah.
Okay, hallelujah. Basi huyu ni Kelvin, naye anaenda kuimba wimbo wa Hallelujah. Karibu kumsikiliza.
Yeah. I heard there was a secret chord that David plays and play the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, and baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Asante sana kaka Kelvin, barikiwa sana. Okay?
Asante sana.
Sasa kaka Kelvin,
Naam.
ni zipi changamoto ambazo ulizipitia mpaka kuwa mwimbaji wa bass?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana maana tangu nimeanza kuimba bass, nilikwambia nilianza kuimba sauti ya pili, na sauti ya pili niliimba kwa muda wa miaka miwili, 2016 na 2017.
Yeah. Okay. Mhm.
Nilivyokuwa form 4 pale 2018 ndo nikaanza sasa kuwiwa kuimba bass.
Mm.
Kwa hiyo changamoto nilizozikuta ni nyingi sana, ikiwamo kuonekana kama huna akili. Kuna muda mwingine unaonekana kama huna akili, maana unavyokuwa unakipenda kitu Unatakiwa upractice kila muda. Kwa hiyo mimi muda wangu mwingi sana nilikuwa natumia kufanya practice ya
Okay. Una practice. Yeah, kuna hiyo nyingine ambayo uliitaja pale.
growl.
Growl, yenyewe ikoje hiyo?
Growl. Growl ni uimbaji fulani wa bass ambao unakuwa unatumia upepo na yenyewe wa kifua. Japokuwa waimbaji wengi sana wa bass huwaga hawapendagi kuitumia kwa sababu huwaga inatumiwa na malenas wale.
Okay.
Yeah.
Mfano yenyewe ndo ikoje?
Kwa mfano
Ah, hiyo.
yeah, hiyo ndo tunaita growl.
Okay. Sawa sawa. Na kuna ile wanaita scratching bass.
Yeah. Scratching bass.
Scratching bass.
Yeah, unataka kuelekea kwenye kitu kimoja kinaitwa vocal fries.
Hiyo ndo ikoje hiyo?
Hiyo kwa mfano ushakusikia kitu cha namna ha.
Ehe, hiyo.
Yeah. Japokuwa hiyo mara nyingi huwaga kwenye PA system zetu hizi haitiki jinsi inavyotakiwa.
Ila kwa mambo yakikaa vizuri inatoka vizuri sana.
Mambo yakikaa vizuri inatoka vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Nimesikia kwamba huwa unapiga kitu kama saxophone fulani vya mdomo. Ni kweli?
Of course, saxophone.
Hebu jaribu kupiga saxophone.
Yeah, ngoja nijaribu. Ngoja nijaribu. Situmiagi key lakini nitapiga hivyo.
Hamna shida. Nenda salama rohoni, salama rohoni. Hey, I say. Ah, I say. Nani alikufundisha hii kitu?
Kuna jamaangu mmoja ni wa jina wako anaitwa Baraka.
Baraka.
Yeah, anaitwa Baraka. Ujue Baraka ni watu ambao mpo blessed sana, mnafanya vitu vingi mno.
Okay. Wewe wasema.
Kwa yule jamaa ndo alinifundisha mara ya kwanza alivyo introduce hichi kitu, niona kama kitu kimoja cha ajabu sana. Yeah, basi na mimi nikawa najaribu jaribu kufanya, kawa najaribu kunielekeza na mimi nikafanikiwa kufanya hichi kitu.
Okay.
Yeah.
Ah, tulipokuwa pale nje uliniambia unataka kuimba wimbo wa Amenigusa.
Yeah, amenigusa, itakuwa ni vizuri mno.
Amenigusa. Uko tayari kuimba?
Yeah, niko tayari, niko tayari.
Okay. Amenigusa. Okay, huyu ni Kelvin Mr. Bass na ana vipaji vingi vingi, vipaji mbalimbali, na sasa anaenda kuimba Amenigusa, wimbo ambao mtausikia. Karibuni sana.
Amina sana.
Karibu.
Okay. Amenigusa nikapata rehema, ameniokoa kutoka dhambini, mguso wake umenibadilisha, sasa ni huru. Amenigusa nikapata rehema, ameniokoa kutoka dhambini, mguso wake umenibadilisha, sasa ni huru.
Wow. Ah, asante sana, asante sana kaka Kelvin.
Asante sana.
Kaka Kelvin,
Naam.
je, una mwimbaji yeyote ambaye anakuinspire sana?
Yeah, of course wapo. Sasa sijajua unazungumzia nchini kwetu, kwenye kapila yetu ya.
Tuanze na nchini na nje tutakuja.
Of course wapo.
Unaweza ukawataja, yawezekana akawa anakutazama akafurahi kuona kwamba kuna mtu.
Kweli. Hakika. Wa kwanza kabisa ni bro wangu mkubwa anaitwa Bilo.
Bilo Silas.
Yeah, wanamuita Silas Bilongo.
Yes. Okay.
Huyo ni mtu ambaye anani-inspire sana of course, na ni mwalimu wangu pia.
Wow.
Lakini wa pili kuna kijana mdogo sana, ni tunaweza tukamuita upcoming bass kwenye mziki wetu wa kapela, anaitwa Gideon.
Mm. Okay. Eh. Gideon.
Ya, ni mwimbaji wa Viva Soul TZ.
Gideon nani?
Anaitwa Gideon, of course, sijakaa naye sana. Sema ni mwalimu wangu pia na yeye.
Okay, sawa. Hamna shida, okay?
Ya, lakini watatu alikuwa ni Bro Josia, japokuwa Josiah, japokuwa sikuwahi kuongeaga naye, hatukuwahi kufanya mazungumzo, sema huwaga nikimwangalia anani-inspire sana.
Josiah. Okay.
Ya, lakini kule kwa wenzetu sasa kuna jamaa mmoja anamuita Geoff Castellucci.
Eh. Okay.
Ya, Geoff Castellucci ni mwimbaji wa kikundi kimoja kinaitwa Voice Play cha Marekani.
Okay. Eh.
Of course huyo jamaa ni mtu ambaye anani-inspire sana.
Yuko vizuri.
Ya, ndo ukiangalia hata kodi zetu na kodi zangu na zake zinafanana kidogo.
Umesema anaitwa nani?
Geoff Castellucci.
Geoff Castellucci. I say, majina adimu sana hapa duniani.
Yeah, of course.
Basi nashukuru sana kujua hivyo, na yawezekana wanakutazama na wamekusikia, wanafurahi kujua kwamba kuna watu wanapata inspiration
Naam. Amina sana.
kutoka kwao.
Naam.
Okay, lakini Mr. Kevi, nilisikia pia unapiga beatbox, ngoma ya mdomoni.
Naam. Yeah. Beatbox. Yeah.
Yaani wale wengine wanapiga ngoma zile za biti, yale mabiti, lakini yeye anapiga beat kwa kutumia mdomo.
Ndio.
Hii nayo historia yake uliipateje?
Naam. Of course story yake ni ndefu kidogo kama ilivyokuwa ya, yaani nilivyoanza kuimba mziki nilimsikia jamaa mmoja.
Mm. Mm.
Of course beatbox nimeanza kuisikia kitambo sana.
Mm-hmm.
Beatbox nimeanza kuisikia tangu wanapiga wakina Kelvin Olusola wa Pentatonix, jamaa mmoja Black America.
Okay. Eh, nampata huyo Kevin.
Yeah. Hiyo jamaa nimeanza kumsikia zamani mno.
Mm.
Yeah. Lakini hapa Tanzania nilisikia watu wachache sana wanafanya hicho kitu.
Mm, mm.
Kipindi hicho mimi nakuwa, kikundi ambacho kinafanya huo mziki wenye beatbox au wanaotumia mtu wenye beatbox kilikuwa kikundi kimoja kinaitwa Calvary Brothers.
Mm. Mm. Okay, okay.
Yeah, hicho kikundi kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga piga hivyo vitu. Sasa mimi nilikuwa nikiangaliaga natamani ila siwezi. Na kuna jamaa huyo Baraka, huyo jamaa ana vipaji vingi mno.
Eh.
Yeye ndo wa kwanza kabisa kukamata hicho kipaji.
Okay.
Na yeye ndo akanifundisha sana mimi. Ni 2017. Ilikuwa 2017.
Hebu tupigie beatbox tuone kidogo.
Ah, okay.
Haya bwana.
Naam.
Huyo ni Kevi, okay. Katika sekta hiyo naona Kevi ameiva. Toka 2017.
Yeah, 17.
Naona kweli kweli umeiva.
Yeah, of course.
Ni wakati gani unafanya mazoezi?
Ah, mara nyingi napenda kufanya mazoezi ya wakati wa usiku na asubuhi.
Mm. Kiamka pale nasikia bezi mnapenda sana hata kurekodi asubuhi.
Asubuhi pale nikiamka kabisa pale.
Ni kwa nini hiyo kitu?
Asubuhi, yani ukiamka asubuhi, of course ile vocal cord nzito inakuwa ndo yenyewe kabisa yani.
Mm. Eh.
Yani ile hata ukiwa producer huwezi ukasumbuka kuchuja chuja, si kuongeza ongeza uzito, si hapana.
Hata eh. Hata mimi naonaga nikiamka asubuhi nakuwa na bezi.
Sasa kama ukiamka asubuhi unakuwa bass, jiulize bass singer anakuwaje. Yeah, lakini beatbox ni kitu ambacho nakifanya kila wakati.
Ah! Sasa okay.
Na beatbox ndo naweza nikasema ni talent yangu ya kwanza kabisa kabla ya bass.
Okay.
Naam.